Yes. Hiyo ni kawaida, lakini unajua ile kitu tumekosea sisi kama Wakristo. Jambo la kwanza ni kwamba tumekosea kujua vile Mungu anataka. Kitu ya kwanza ni kwamba tumechukulia tu ibada kama kitu ya kawaida, na tumekuwa tukichukulia kanisa ni kama kitu ya kawaida tu. Tumekuwa tukiona kanisa ni kama msaa. Tumekuwa tukichukulia tu kama mzaa, hatuko serious na kufanya ibada. Na acha nikwambie, let I tell you something. Ile kitu tumekosea ni kwa kuwa Mungu anataka mtu aliye na moyo wa kuvunjika, mtu aliye na moyo wa kunyenyekea, mtu aliye na moyo wa kwenda mbele zake, moyo wa kujirudia. Lakini nataka nikufundishe kitu fulani ambaye iko kwa maandiko. Kumbuka siku moja Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye hatujaambiwa jina lake, lakini alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu miaka 12. Na huyu mwanadada ambaye alikuwa na huu ugonjwa, si kwamba alikuwa masikini, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba akatumia mali yake yote akijitibu, akauza vitu zake zote akijitibu, akitafuta uponyaji. Na Biblia inasema ya kwamba hata wale waliokuwa karibu na yeye, hata wale wa karibu na yeye wakamwacha, kwa sababu waliona akiwa mzigo kwao, mzigo mkubwa, kwa sababu ya ile msaada alikuwa anaomba kila wakati. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya miaka 12 alikaa akafikiria, yani akaona mwisho wake umefika, kwa sababu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hii kikombe ilikuwa mzito sana kwake, ilikuwa ngumu sana kwa huyu mama. Na tunaona Yesu Kristo naye anatoka pande ile ingine, na hii mzee inaitwa Yairo. Mzee inaitwa Yairo imekuja, ime take over mkutano, imeambia Yesu, nataka twende kwangu kwa sababu mwanangu anakufa, mwanangu yuko hivi vile ni mgonjwa anakufa, twende kwangu unisaidie, twende kwangu unisaidie mwanangu apone. Na Yesu akaondoka kuelekea kwa yule Yairo. Yairo alikuwa ni mwenye tajiri, alikuwa ni mwenye pesa, alikuwa na tajiri, pesa nyingi sana. Kumbuka mtoto ya Yairo naye alikuwa miaka 12 wakati ule. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akaondoka aelekee kwa Yairo. Na wakati anaelekea kwa Yairo, yule mwanamke naye akasikia ya kwamba Yesu anapita mahali pale. Na yule mwanadada akajua ya kwamba kitu ninaweza nikafanya nisaidike, jambo la kwanza ni mimi nimwende Yesu. Niende pale kuna Yesu, actually nitapona, nitasaidika na nitapata ile kitu ambayo ninataka. Biblia inatuambia vizuri sana ya kwamba ati alipofika mahali pale hakufanya mambo mingi sana, hata hakuongelesha Yesu yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa anajua siri ya ibada. Yule mama alikuwa anajua siri ya ibada. Na hii ndio topic yetu siku ya leo. Hii ndio ujumbe ambao ninataka kila mmoja ukaweze kujua popote pale uliko, ya kwamba jua siri ya ibada, jua siri ya ibada. Yule mama akasema moyoni mwake, Mungu, ninataka nikingusa upinde wa vazi lako na mimi nikapone. Nataka kupona nikingusa upinde wa vazi lako na mimi niende nipone. Na akaamua na akaweka imani ya kwamba atakapofika mahali pale, hapo hapo atapona. Na Biblia inasema ya kwamba akaifika, na Yesu alikuwa amezungukwa na umati mkubwa wa watu. Watu wengi walikuwa wamemzunguka Kristo, watu wengi walikuwa mahali pale ambao walikuwa wanamzunguka Yesu, wanaume, wamama, na unaweza imagine vile yule mama alikuwa hali yake, kwa sababu naona alikuwa amedhoofika, alikuwa ananuka vibaya kwa sababu ya ile hali alikuwa nayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipofika pale, kwa sababu alikuwa ameamua kutoka ndani ya moyoni mwake ya kwamba itakaposhika tu vazi lake nitapona, akaingia akajinyosha, akamgusa, na hapo hapo akajua ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake amepona, na ile damu ikangeuka hapo hapo. Kwa sababu gani? Yule mwanamke alingeuza safari ya kwenda kwa Yairo, kwa sababu alijua kufanya ibada, akajua siri ya ibada kuliko yule ndugu Yairo.
Na kuna kitu nataka nikuambia hapo. Mtu anaweza akawa amejironga na mtu anaweza akawa amerogwa. Yule mwanamke alikuwa pale amerogwa na Yairo, kwa sababu Yairo wakati alipozaa yule mtoto, mashetani ya Yairo ilikuwa imkule yule mtoto, na ndio alimbadilisha yule mtoto na yule mama. Na ndio maana kuanzia wakati alipombadilishana yule mtoto akaanza kukua siku ya kwanza na mwaka wa kwanza akiwa mzima buheri wa afya, naye yule mama akaanza kudhoofika na kutokwa na damu. Mashetani ya Yairo yakikunywa damu ya yule mama, naye mtoto huku anaendelea kukua. Na wakati yule mama alipogundua ya kwamba nataka Yesu, sitaki wanadamu, sitaki wanasiasa, sitaki watu ya familia, sitaki mtu mwingine anisaidie, nataka only Jesus Christ. Hapo hapo yule mama, yule mtoto naye akangonjeka, akaanza kufa. Na ndipo Yairo akakimbia aende kule kuna Yesu akaombe msaada. Na hapo hapo tunaelewa siri ya ibada ni kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako. Jameni, tuko pamoja ndugu na dada.